Saa 6:20 tulikuwa nimekaa na mwanafunzi wangu anaandika kwenye kiti, mara tukasikia tu mshindo wa mabati pa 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 pa, hicho nini? Ni sasa nitaka nifungue mlango niangalie, dakika tu nikakuta nani tofali zimeniangukia, nikakuta ule mbuyu umeniangukia, niko chini. Mimi nimeangukiwa na matofali na mwanangu huyu kaangukiwa na matofali, huyu mjukuu wangu ndo alikuwa kitandani. Basi tena pale ndo kupiga kelele, wakaja majirani kuniokoa, wakanifanya kunivuta, wakanivuta, kapasuka napo kichwani, wakanitoa, ndio wakanikimbiza hospitali. Akatokea msamaria mwema akanikimbiza hospitali Mwananyamala. Kwanza tukapitia polisi, tukaenda Mwananyamala, ikabidi pale nishonwe nyuzi. Akasema huyu kwa sababu damu zilikuwa zinatoka sana kichwani, nipasuka hapo kichwani.
Ilitokea mshindo mkubwa. Mshindo huo ulisababishwa na kushuka kwa mbuyu au kwa maana kudondoka kwa mbuyu ndani ya nyumba za wakazi hapa katika eneo letu la Mikoroshoni, mtaa Mikoroshoni, tawi la Mikoroshoni. Hii hali imesababisha maafa. Mbuyu umebomoka, umevunja nyumba na baadhi ya watu wameathirika, kwa maana kwamba kuna watu wamepata majeraha ya vichwa, wengine miguu, lakini kwa bahati nzuri sana miongoni mwa sehemu ambazo ukuta umedondoka kulikuwa kuna mtoto mdogo, yeye ametoka salama salimini. Isipokuwa mpaka sasa hivi tunafanya jitihada hizi za kuwasaidia wahanga kama hivi kuja kuwatembelea na kuwafariji. Tunakusanya baadhi ya vitu vya msingi kama vile vyakula na tumewapatia baadhi ya huduma za msingi, kwa maana kwamba hospitali yetu ya kata ya Mikoroshoni pale imeweza kutoa tiba ya awali. Wapo majumbani, tutapita kwenda kuwaona, wanaendelea vizuri. Tunamshukuru mkurugenzi kwa ukaribu wake wa kuonyesha ubinadamu na kufika katika eneo la tukio hili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kweli hakuna kifo, lakini watu wasiopungua 8 wameathirika. Miongoni mwao kidogo hali si nzuri kwa sababu wameumia sehemu za vichwa. Kwa hiyo sehemu za vichwa ambavyo na miguu ni swala la kusikilizia kidogo, kwa maana ya kwamba inawezekana kuna internal fracture ambayo kwa kawaida huwezi kuiona kwa haraka haraka, japokuwa kuna kuwa na vipimo vya wale wamefanya.
Tayari wataalamu walishakuja, walishaona hali ya ubuyu ulivyo, lakini changamoto kubwa sasa ni njia, na nadhani wenyewe mmejionea ulivyokaa. Kwa hiyo tumejipanga leo inshallah baadaye watakuja kuona namna gani sasa watakatakata baadhi ya matawi, maana kuutoa kwa pamoja na njia zetu tuna changamoto kidogo ya miundombinu hapa haiko vizuri. Kwa hiyo wamejipanga, tutakuja inshallah baadaye kuona namna gani sasa wa kuanza kuutoa eneo hili. Lakini binafsi yangu na fursa hii kwa niaba ya watumishi wenzangu wa Manispaa ya Kinondoni, kwa niaba ya serikali kuwapa pole wahanga waliopatwa na janga hili, lakini pia kuwashukuru viongozi wangu wa serikali ya mtaa na wa chama kwa kuwa pamoja nasi na kuhakikisha kwamba hao wananchi wanapata nusra kwa hili janga ambalo limetokezea.